Hiki ni kipindi cha Vuka Yordan, kipindi ambacho huleta kwako na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hii ni ibada, matukio mbalimbali kutoka kanisa la Grace Evangelical Church of Tanzania.
Haleluya. Nataka tujifunze juu ya misingi ya wokovu wa kweli. Misingi ya wokovu wa kweli. Kitabu cha Tito sura ya pili. Kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 14. Ajifunza juu ya misingi ya wokovu wa kweli. Biblia inaandika inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Sema amina. Tunaangalia hapa misingi ya wokovu wa kweli. Si tu sisi tunasema tumeokoka, Yesu ni Bwana, lakini kuna misingi ya wokovu wa kweli ambayo nataka tuende haraka ili tufikie kwenye hitimisho vizuri ukiwa umeelewa. Tito 2:11, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ndio maana tunaokoka, si ni sawa eh? Sasa neema hii ya Mungu iokoayo wanadamu wote wanapomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao imewekwa wazi, imefunuliwa. Kwa hiyo misingi ya wokovu wa kweli usipoielewa, ile neema inaweza isikusaidie ya wokovu. Mungu atusaidie. Misingi ya wokovu wa kweli huanzia wapi? Misingi ya wokovu wa kweli huanzia rohoni. Sema amina. Misingi ya wokovu wa kweli inaanzia wapi? Rohoni. Ndio maana Mungu ni roho. Wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo msingi wa wokovu wa kweli ukiupokea unaanzia rohoni. Alafu hapa anatufundisha, anasema hivi, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Angalia, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Lengo lake tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa ambao ni utakatifu, sawa eh? Katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa misingi ya wokovu nimesema moja, huanzia rohoni. Nayo msingi hii huwa inafundisha. Mstari ule wa 12 anasema yatufundisha kukataa nini jamani? Ubaya na tamaa za kidunia. Sasa anaposema kukataa ubaya ni point namba 1. Na namba 2 anasema na tamaa. Anaposema na ni jumlisha kitu kingine, ni namba 2. Si ni sawa eh? Kwa hiyo tunaweza tukaangalia misingi hii ya wokovu wa kweli inatufundisha ama inalifundisha kanisa la Kristo yafuatayo. Moja, kukataa ubaya. Namba 2, tamaa za kidunia. Kuna kitu kinaitwa tamaa lakini za kidunia. Utamkuta mtu aliyeokoka ana chuki na mtu mwingine. Si ni sawa? Huo ni ubaya au ni uzuri? Ni ubaya. Neema ya wokovu wa kweli inatukataza. Tunaenda sawa? Mtu aliyeokoka hatakiwi awe na chuki na mtu mwingine, hata kama wao wanakuchukia, maana yake hujui neno kusamehe. Neno kusamehe linalenga watu watakuchukia, watu watakunena mabaya, alafu neno kusamehe linakaa hapo. Ni moja ya msingi wa wokovu wa kweli wa Kristo aliyoleta duniani. Na ukitaka kujua, pale msalabani mwanaume huyu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ni Mungu aliyejifunua kwa mwili wa damu na nyama, yuko pale anataka kukata roho. Kabla hajakata roho, anawasamehe waliomtendea mabaya. Asingewasamehe asingefufuka. Unanielewa? Ndio maana kanisa la Kristo mara nyingi limechezewa danadana, na tunaona kama baraka za Mungu ni nzito kuliko za adui. Kwa nini? Tunategewa vitu ambavyo usipovielewa katika ulimwengu wa roho vinakuwa tanzi kwako. Usipoelewa misingi ya wokovu ambao umeokoka, ni kweli umesamehewa dhambi zako, lakini kimaisha unaweza usitoke ukawa unategewa tanzi.
Mojawapo ni tamaa, mojawapo ni ubaya. Watu wanakufanyia ubaya. Unapofanyiwa ubaya, wewe kama kanisa unafanya nini? Wewe kama Mkristo, kama muumini, kama mtaua mtakatifu unafanya nini? Lakini wengi wanafanya hivyo. Wengi wanaumia mioyo mpaka Yesu anawashangaa. Yesu mwenyewe hajawahi kukuumiza moyo, lakini watu wanakuumiza moyo, alafu unashindwa kushinda hali hiyo. Unashindwa kushinda hali hiyo. Ninaeleweka? Lengo la Mungu kutufundisha hii, natakiwa upate raha ya kuenjoy wokovu, kufurahia wokovu ambao watu wengine wameshauona ni mzigo. Kwa mfano, anaposema kukataa ubaya, nikakwambia usiwe na chuki na mtu mwingine, maana yake utakuwa hujui neno la msamaha. Si sawa? Tamaa za kidunia, si ndio? Namba 2. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12 unakuta hapo imeandikwa tamaa za kidunia. Biblia inasemaje mstari wa pili? Warumi sura ya 12 mstari wa pili, Biblia inaandika, inasema maneno haya: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sikiliza. Huko tulisoma kwenye Tito anasema tamaa za dunia. Kuna namna ya dunia hii ambayo inaleta tamaa, ambayo ukiipata ile tamaa inakuzuia Mungu kutokujifunua kwako. Kwa mfano, kuna watu wanafanya biashara maeneo mbalimbali, sawa eh? Unakuta ni Mkristo aliyeokoka anafanya biashara, lakini unakuja ujikuta anaweza kawa tapeli. Anakuwaje tapeli? Anakuja mteja, mteja amependa bidhaa fulani, akamwangalia na hali halisi, badala amwambie ile bei ya kweli, anamwambia bei tofauti. Lakini huyo ndio mteja wako. Ukamsoma ukaona noti kwake sio shida. Biashara ni maelewano, mimi sikatai. Lakini wengine wakazidi hapo wakamtapeli kabisa. Unajua kutapeli, unachukua kisicho chako kwa sababu ya tamaa. Unapochukua kisicho chako na unajua kabisa hiki sio cha kwangu, ukatumia utapeli ukakipata. Sikiliza, hiyo ni tamaa au si tamaa? Ni ya Mungu au ya dunia? Hiyo ni ya shetani, tayari amekushika. Kama unauza kitu chako shilingi 100,000, 200,000, muonyesha, mwambie bwana, hapa ni 200,000. Labda kwa biashara za Kitanzania naweza labda 220,000. Lakini ukinipa 200,000 na kuachia, kumbe wewe lengo lako unataka laki ngapi? 2. Naweza kumwanzia 250,000, lakini lengo lako nataka 200,000 au na 20. Sasa kama anazo, kwa kuwa mmeelewana, ukampa akakupa 250,000, is okay, kwa sababu mmeelewana, si sawa? Lakini kibaya unapokuja kumtapeli. Saa ingine mtu anakupa mzigo wake, anakupa jambo lake, ulisimamie, wewe unakuja kudanganya. Sinaeleweka? Unapokuja kudanganya, kuna watu wa namna hiyo wako mahali popote wanaponisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya TV. Unapodanganya mtu na wewe ni Mkristo unaenda kanisani, ni mtu uliookoka na unampenda Yesu, unapomdanganya yule mtu, yule mtu anaweza ukampiga na maneno unavyoweza akakuacha, lakini umechukua cha kwake ambacho sio haki, sio halali. Alafu mbaya zaidi, yule mtu anatoa sehemu fulani analeta kama sadaka kanisani, madhabahuni. Unapoleta sadaka ya namna hii ambayo unajua ulitapeli mahali, wewe ni agent mbele za Mungu. Unaleta sadaka ya laana kwa Mungu. Unajitengenezea njia ya kupigwa haraka na Mungu kama madhabahu hiyo iko hai. Kwa sababu gani? Misingi ya wokovu wa kweli haitaki vitu vya namna hiyo. Tunaenda sawa? Ukiona uko na tabia za namna hiyo, ujue umeshaacha njia ya Kristo Yesu ya wokovu ulionao. Kuna watu wengi wana wokovu lakini wameshaacha njia yake. Sasa sisi tunajifunza haya ili tusishikwe na hayo. Haleluya. Bwana alikuwa anaambia kuna watu wana wokovu wa siku nyingi lakini waliacha njia yangu mimi Mungu. Wanaiachaje? Wanakuwa na tamaa ya dunia hii. Hariziki na cha kwake. Na usiporizika na cha kwako, Mungu hawezi kukuzidishia. Usiporizika maana yake utakuwa na tamaa ya kunyang'anya mwingine. Na watu wengine wanaonaga nikiwa mwaminifu sana kwa Mungu sitafaidi vitu vingine. Huko ni kujichelewesha. Hayo ni maarifa ya adui. Hivi kweli nikaacha kuwa mwaminifu kwa Mungu alafu nikadumaa hapo hapo, hivi inawezekana? Hapana. Sio kweli. Huko ni kutokuijua misingi ya kiroho. Misingi ya wokovu ni misingi ya kiroho. Usipoielewa itakupa shida. Kwa mfano, ngoja tuangalie moja wa msingi wa kiroho ambao tuliusoma wakati uliopita pia. Kitabu cha Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17. Waangalie moja ya msingi wa wokovu. Ndio maana siku zilizopita tulikuwa tunajifunza kwamba Mtu anaweza akawa na imani kabisa ya wokovu, lakini akipungukiwa na kitu kinachoitwa upendo wa Mungu ndani, imani hiyo haiwezi kukusaidia. Unaweza ukapita kwenye mambo mengi na mpaka ukawa unajiuliza, kumbe Mungu ameshindwa kuja kwako kwa sababu haoni upendo wake ndani yako. Angalia Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi. Hebu sema mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kwani naitwa msingi? Naitwa shina na msingi. Haitwi tawi na msingi, naitwa shina na msingi katika upendo. Kuna watu wengi wameokoka lakini wajeuri hujawahi kuona. Hawashauriki. Kama una upendo wa Mungu, unaweza kutumiwa na shetani hata kama una imani ya Kristo. Ngoja, umeonaga watu wanaombea watu mabaya na wanatumia jina la nani? La Yesu. Misingi yao imekufa. Hawajamjua Yesu. Wameingiliwa na adui hata kama wanajifanya wako na Yesu. Nisikilize vizuri. Wanafunzi wa Yesu walipoingiwa na tamaa, mojawapo ni Yuda. Hata kama alikuwa na Yesu, Yesu aliona tayari mtu huyu ameacha msingi wake. Ndio maana akatoka katikati ya kundi. Umetokaje na uko na Kristo Yesu pamoja? Ana wokovu lakini hana upendo wa kimungu wa kweli. Sasa kama huna upendo wa Mungu wa kweli, sikiliza, wokovu wako utakuwa umepelea. Kuna kitu kitakuja kukava eneo hilo, na adui atakuja kukava kwenye nafsi yako hapo. Atakwambia, anakuchezea nini? Tumia jina la Yesu tu, agiza moto na mteketeza. Si unakumbuka hata Yesu aliwakemea wanafunzi wake? Wakati wanafunzi wake walipomwona Yesu wanamsukasuka, wanamnena nena mabaya, wanafunzi wakajisikia vibaya, wakasema, Master, bwana mkubwa ndio. Hatu hawa kwa nini wanakuchezea? Sisi tumesoma habari za Elia. Elia maadui zake walipokuja, aliagiza moto kutoka mbinguni ukawateketeza. Kwani tusiagize moto kutoka mbinguni? Haya ni maombi mazuri mabaya? Maana yake unachukua nafasi ya wewe kusimama kama Mungu kuhukumu, na sio Mungu kuchukua nafasi kwa ajili yako kukutetea. Zote zinaweza kawa nafasi, lakini kama huna ufahamu wa kiroho unaona yote ni kama sawa. Ndio maana Yesu akawaambiaje, hamjui roho gani iliyo ndani yenu. Imeingia saa ngapi na wako na Yesu Kristo? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, na bali ni falme na mamlaka wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ulimwengu wa roho, usipoelewa misingi ya Kristo ya rohoni, adui anaweza kaja rohoni mwako na ukasema nampenda Yesu, lakini unafanya mambo ya kichawi. Nampenda Yesu, lakini kwa kweli unaloga kwenye ulimwengu wa roho. Unainama unaombea mtu mwingine mabaya. Unainama unasengenya mtu mwingine. Wewe tayari ulimwengu wa roho umeharibika, njia yako imeharibika, hata kama una wokovu wa miaka mingapi. Maana Biblia inaniambia wokovu ni sasa. Kesho kiamka nakwambia wokovu ni sasa. Huku hakuna cha uzoefu, huku ni kutakaswa kile itwapo leo. Wokovu Mungu ajifunue sasa. Ni sasa. Kesho itakuwa sasa. Kesho kutwa itakuwa ni sasa. Haleluya. Sasa angalia, ukikosa msingi wa upendo inatimia kama lile neno linalosema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa ni shaba iliayo na upatu uvumao. Si sawa eh? Nijapojijua siri zote za ufalme wa Mungu, kuhamisha milima na kufanya kile na kile, kama sina upendo mimi si kitu mimi. Kwa nini? Mungu alipoleta wokovu hakuleta kwa jambia rafiki. Mmenielewa kanisa la Yesu? Mungu alipoleta wokovu, saa hiyo shetani yuko duniani, anaitwa Mungu wa dunia hii, sawa sawa na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Yeye ni Mungu wa dunia hii, anapofusha watu fikra ili nuru ya injili isiwazukie. Yesu, Mungu alipotaka kuleta wokovu kupitia Yesu Kristo, Biblia inasema Mungu alitanguliza kwanza upendo. Ni sawa sawa? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Angalia, Mungu hakuja na jambia. Mungu angekuja na malaika wa tauni kama alivyofanya pale kwa kina Daudi alipohesabu watu, tauni kaachiliwa. Mungu angeweza kuja na tauni akawapiga watu wanayekataa kumheshimu, lakini Mungu alikuja na upendo. Na wewe ukiokoka lazima uwe na kitu kinachoitwa upendo ndani. Upendo wa Mungu ndani, ndipo utazielewa siri za Mungu akijifunua ndani. Kwani wakati anasamehe pale msalabani, anasema Baba wasamehe maana hawajui watendalo. Huo ni upendo au ni chuki? Wewe ukiudhiwa na watu unafanyaje? Na hata hujachomwa, wewe ukiudhiwa tu kidogo Hujatolewa hata damu, hata kasindano kamoja hujatolewa. Mtu akakuchafua tu kwa maneno. Angalia una reactije? Naambia shetani, utanijua. Utanijua labda sivuki, labda sisali vuka Yordan. Utanijua. Bishop wangu anaitwa Sumbe, utanijua. Mimi. Ukifanya namna hiyo, Mungu hawezi kupigana. Shetani saa hiyo anapishana na Mungu, piu, anachukua nafasi. Naambia ndio, waonyeshe unakaa vuta Yordan. Waonyeshe. Waonyeshe. Unaanza kuomba na kufunga na kulaani na kuharibu. Hey, yeye huna msamehe. Mungu anasema huo sio msingi wangu. Mimi ndio nawapiganiaga watu wangu, sio wao wanajipigania. Kuna dini zinapiganiwa. Umeelewa? Kuna dini duniani ambazo zinafanyaje? Zinajipigania, zinapiganiwa. Lakini Yesu Kristo yeye alimwambia Gideon hivi, baba yake Gideon anawaambia wale watu waliokuwa wanamtaka Gideon baada ya kuvunja madhabahu zao, anaambia mnataka mtoto wangu nimje mumuue, mnataka kisasi. Sasa huyu Mungu wenu ambaye ndio miungu yake imevunjwa na huyu kijana wangu Gideon, sasa huyo si ndio Mungu mnayemwabudu? Si ainuke yeye amshughulikie huyu kijana? Unajua wakastop wakasema mbona ni hekima. Kwa nini Baali asiende kampiga Gideoni? Nyie mnataka kwenda kumsaidia. Sikiliza, Yesu hasaidiwi, Yesu anatusaidia sisi. Ukiona watu wanaombea watu wengine mabaya, elewa wameharibika njia zao, wamevunja misingi yao. Na watu wa namna hii wana chachu mbaya kwa watu, wanafundisha mafundisho mabaya, na hayo mafundisho akiyameza ni roho inakuja kukaa kwenye damu. Utasota mpaka utashangaa na roho yako, lakini sio nyie, wengine. Roho ni kitu cha ajabu sana. Kikipata nafasi, ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini ndugu zangu? Nafasi. Unaombea watu mabaya, kanisa la Mungu. Mtu anakuombea mabaya, si wapo au hawapo? Wanaombea watu mabaya. Unapiga magoti kabisa, unaomba na mfunga fulani, na achilia mapigo, na achilia. Sikiliza, na usipoelewa kweli, maana zile roho zinajiunganisha zinaenda kupiga, alafu baadaye anarudi na kuambia unaonaje? Hapo umekosea. Umeenda vuka Yordan? Hapo umekosea. Mungu hayuko hapo. Leo nitafanya revenge kwao. Leo na kibali cha kurudisha maombi yao waliokuombea wewe kwao. Yaende wapi? Wewe umeleta mzigo kwangu, nimeleta kwako, wewe hutaki. Rudisha mzigo wa watu. Si ndio? Tarudisha mzigo wao kwao. Kama alikuwa ni mzuri watabarikiwa nao. Kama alikuwa umeleta mzigo mbaya utajijua mwenyewe. Siku za nyuma naombea pepo, akaniambia, "Hey, utajijua." Mungu ananiambia hiyo ni lugha iliyotengenezwa kuzimu kwa ajili ya mabinti. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo msingi wa Mungu ni upendo. Ni imani plus upendo. Upendo wapi? Wa moyoni. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22 ni upendo unaozungumziwa wapi watu wa Mungu? Wa moyoni. Sema wa moyoni. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22 nasema hivi: mkiisha kujitakasa roho zenu na kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Anaposema hata kufikiria upendano wa ndugu, upendo ni kuendea, una hatua zake. Hata kufikiria upendo wa nini? Wa ndugu. Anaendelea, usio na nini? Unafiki. Kuna watu wanakuambia nakupenda, lakini kwa kweli anakuchukia. Hujaonaga hiyo kitu? Kwa nini ufanye vitu vice versa? Anakuambia kwa kweli nakupenda, lakini rohoni anasema ungejua. Unajua huyo ni mwanasiasa wa kiroho tu, muovu. Anasema hivi, tusome tena. Mkiisha kujitakasa roho zenu, soma nyuma yangu, kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. So unaona? Sio kwa ulimi, kwa akili. Kupendana kwa nini? Kuna mtu anaweza asikwambie nakupenda, lakini ukimwangalia unajua huyu mtu ananipenda sana. Kupenda ni kujali, kupenda ni kuheshimu, kupenda ni matendo. Wengi tunawatambua wanakupenda au hawakupendi kwa vitendo.
Si ni sawa? Si sawa? Ukikuta mtu anakutendea mema, anakuwazia mema, huyo mtu anakupenda au hakupendi? Tena kwa vitendo. Lakini na mwingine nakupenda, asubuhi nakupenda, pepepe, kumbe ni mnafiki, hakupendi chochote. Upendo una tabia ya kutokezea. Si ni sawa jamani? Kwa hiyo hapa Mungu anaposema msingi, sasa msingi huo ukiharibika, sikiliza, unaweza ukawa na wokovu lakini shetani akawa anakutumia vibaya. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Inasemaje? Inasema msingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mmenielewa watu wa Mungu? Misingi ya mwenye haki ikifanyaje? Ikiharibika. Alafu anauliza huyo mwenye haki atafanya nini? Maana yake basi hana jinsi tena. Ndio maana hapa mojawapo wokovu unapokelewa kwa imani. Alafu anasema na shina la msingi wa upendo katika upendo. Kwa imani bila ule upendo unaweza ukavunjika msingi wa wokovu wako. Na ili Mungu ajue kuna upendo ndani yako, vitaachiliwa vita hata na jirani tu. Utaona wanakunenea kaka, lakini angalia wewe ndani yako unaweza kujibu nini saa hiyo. Saa hiyo inapotokea hivyo, elewa, lazima saa nyingine unyamaze kimya. Haleluya. Ukija kujibu, jibu sawasawa na Mungu atakavyopendezwa. Haleluya. Tunaenda sawa? Huu ndio msingi wa kiroho ambao anaandika, anasema tukiwa na imani na shina na msingi katika upendo, si ndio? Huo ndio msingi wa kiroho. Ndio maana hata ukisoma hiyo Waefeso tuliposoma sura ya 3, tulisoma mstari wa 17, nitaeleza sema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, si ndio? Mstari wa 18, ili mpate ufahamu jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Kama una msingi wa upendo wa ndani kwako, hutaweza kumjua Mungu kwa upana, kwa kina. Upendo wa Mungu usipopata nafasi kwako, utakuwa mwombaji, lakini Mungu hajifunui na kumjua kwa upana. Utasoma neno lile lile ambalo mwingine anasoma, lakini wewe hutapata ufahamu Mungu anasema nini. Kwa nini? Moyo wako kuna sehemu imepelea. Una imani lakini huna upendo. Si imeandikwa hapo? Mkiwa na shina katika upendo, ili mpate kufahamu. Maanake pasipo shina la upendo na imani huwezi kufahamu. Si ni sawa? Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Angalia mstari wa 19, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Hebu sema pate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo ukikosa msingi wa upendo huwezi kutimilika hata kama ni Mkristo. Utimilifu, kutimilika maana yake ni neno linalosema kukamilishwa, kukamilika. Ni sawa si sawa? Anaposema ili upate kutimilika katika utimilifu, ukamilifu wote wa nani? Wa Mungu. Sasa anasema mimi na imani lakini waombea watu wabaya. Mungu anasema huwezi kutimilika kwangu. Ni nani aliyeambiwa awe mkamilifu aache ujinga ujinga? Unamkumbuka kwenye Biblia? Anaitwa Ibrahim. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 unakuta Ibrahim aliyefanya agano na Mungu kama ulivyofanya agano na Mungu la wokovu. Lakini kufanya agano na Mungu la wokovu haimaanishi Mungu ndio anajifunua kwako. Kuna hatua, kuna misingi yake, kuna taratibu zake. Mojawapo lazima uwe mtu usiye na tamaa, uwe mtu mwenye upendo, uwe mtu wa kusamehe. Afadhali mambo mengine uwe na udhaifu, lakini hivyo vitu viwili vitatu, imani ulionayo ya wokovu ni sawa, umesajiliwa, lakini ndani yake uwe na upendo wa kimungu. Ukiwa na upendo wa kimungu, ndugu zangu, ukipiga magoti, ulikuwa unapanga kuomba hivi, unaona Mungu anaingilia na kuambia, mwanangu, ni kwa sababu nimekupenda, omba hivi. Wewe ulikuwa unawaza hivi, ukiinama Mungu anaambia mawazo hayo yalikuwa sio ya kwangu, waza namna hii. Kwa nini? Anakuja kwa sababu una upendo. Mzee Abraham aliambiwaje na Mungu? Kumbuka Abraham ndio alifanya agano na nani? Na Mungu ndio alimtafuta huko Mesopotamia akamtoa, si ndio? Lakini angalia inapofika 17 hataki tena ujinga. Sura ya 17 mstari wa 2 anamwambiaje? Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Maanake ukikamilika ndipo utanijua. Angalia, ukikamilika ndipo utamjua Mungu. Ni sawa si sawa? Unaweza ukawa umempokea Mungu lakini si guarantee Mungu kujifunua kwako. Ukikamilika, anamwambia Abraham, ukawa mtu mkamilifu, sitaki tena utoto. Mara unakosea, mara uoe, mara uzae na Hajiri, mara sitaki huo ujinga. Ukawe mtu Mkamilifu. Ukiwa mkamilifu, sasa angalia kitu kitakachotokea. Kitu gani? Angalia mstari wa 3. Mstari wa 3 hapo 17. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nafanya na wewe, na utakuwa baba wa mataifa mengi. Umeona haya maneno? Alafu anamwambia ule mstari wa pili, nami nitafanya agano kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Maana yake utakapoacha ujinga, utakapoacha kukosea kosea, ukaelewa kwamba amenibeba mimi, ukanitegemea mimi, ukawa mkamilifu katika hilo, ndipo nitakuzidisha sana sana. Ninaeleweka kitu nasema? Kwa nini Mungu anakuwa kama Mungu tu wa maandiko? Kutokea wazi hatokei. Adui anawekea wana wa Mungu vipingamizi, na Mungu ataviondoa katika jina la Yesu. Ndipo utaona Mungu atakusaidia kirahisi. Ndipo Mungu atafanya majibu kwako mpaka unakuwa unatoa machozi. Unasema hata ili mimi sikustahili Baba, wewe ni Mungu tu. Mungu anasema nimevutwa kwako kwa sababu una imani ya kumtegemea Kristo na ndani yako una upendo wangu. Unajua upendo unatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Anakuambia nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi sio kitu. Watu wengi wanategemea vipawa, hawamtegemei Mungu mwenye vipawa. Umenisikia kitu nimesema? Sikiliza, watu wengi wanategemea vipawa na wataenda jehanamu. Ndio maana watakuja kusemaje? Tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya ishara na miujiza kwa jina lako. Alafu Yesu atawaambiaje? Ondokeni kwangu, siwajui nyie watenda maa. Waliyapata wapi? Walikuwa na tamaa, walikuwa hawasamei kwa sababu hawana upendo. Sikiliza, kama upendo haujaumbika ndani yako, kosewa na mtu kidogo, utaona kitakachoumbika ndani yako. Ndipo utajua bado Yesu usije haraka, bado nisaidie. Mungu atusaidie. Saa ya mapito ndio utauelewa moyo wa mtu huyu, una upendo wa Mungu ama umeshaondolewa. Naomba uwe na upendo wa Mungu. Msingi wa pili, msingi wa kusamehe watu makosa yao. Hebu sema kusamehe watu makosa yao. Nafundisha juu ya misingi ya wokovu: imani, upendo na kuachana na tamaa mbaya, kuachana na utapeli. Msingi wa pili ni kusamehe watu makosa yao. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15, Biblia inaandika nasema, huyu ni Yesu anasundisha mwenyewe, si ndio? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini mkisamehe, na Baba anawasamehe. Hiyo ndio taratibu ya kimbingu. Ni sawa si sawa? Hata ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 12, asema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mtu mwingine, kama Kristo alivyowasamehe na ninyi pia wasameheni. Anasema mtu anajua wanadamu wanakoseana, si sawa? Mtu akiwa na sababu, sio kwamba anamsingizia, ana sababu ya kumlaumu mtu mwingine, kama Kristo alivyowasamehe na ninyi mtasameheje? Sasa swali, unaposhindwa kusamehe ama kuachilia, nini hutokea kwako? Unaposhindwa kusamehe ama kuachilia makosa ya watu, nini hutokea kwako? Kinachotokea kwako ni Mathayo 18 mstari wa 21. Mathayo sasa 18 mstari wa 21, utaona kitu gani kinatokea kwako. Wewe ni Mkristo anampenda Mungu, lakini nini kinatokea kwako unaposhindwa kusamehe watu makosa yao kutoka kwenye moyo wako? Angalia 18 Mathayo mstari wa 21 anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Mstari wa 24, alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe lile deni. Mstari wa 26, basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwiwia dinari, na akamkamata akamshika koo, akasema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana. Hebu sema walisikitika sana.
Tunaposhindwa kusamehe, Mungu anasikitika sana. Sio kidogo, anasikitika sana. Wakaenda wakamwendea bwana wao, wakamweleza yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji. Hebu sema akawapeleka kwa watesaji, hata atakapoilipa ile deni yote. 35. Huyu ni Yesu anaongea. Ndivyo na Baba yangu, hebu soma kwa bidii nyuma yangu. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Msingi wa wokovu wa kweli namba 2 ni kusamehe watu makosa yao. Otherwise wewe jikaushe tu, jifanye huwezi. Basi kutoka hapo huwezi kupanda chati ya kiroho. Kutoka hapo hutaona mafanikio hayo unayoyaona kibinadamu. Afadhali ungebaki duniani uwe tapeli, uende ukaiba huko ukafanya nini vyovyote. Ukishikwa naye Mungu anajua huko, utajua. Lakini ukikaa mbele ya Mungu ukampokea Kristo moyoni mwako, nataka nikusii, watu wataletwa kwako kukufanyia mabaya, wasamehe. Yesu yuko msalabani, dakika ya mwisho anauawa na wanadamu ambaye yeye aliwaumba, lakini wameshindwa kumuelewa. Dakika ya mwisho kabla hajakata roho asema, wasamehe Baba, maana hawajui watendalo. Msingi wa Kristo ni upendo pamoja na msamaha. Sikiliza, hebu ngoja nikuulize swali la kibinadamu tu. Hivi wewe ukikosewa kibinadamu, sheria ya kibinadamu ama za wanadamu inataka wewe ukikosewa ndio ile mtu akuombe msamaha, si ndio? Vinginevyo ukimpeleka polisi ukampeleka mahakamani, si anahukumiwa yeye ukiwa una ushahidi. Lakini sheria ya kimbingu iko tofauti. Si umeona eh? Sheria ya kimbingu, wewe unayekosewa, unayetendewa mabaya, wewe ndio unatakiwa kufanya jamani? Kusamehe na kuachilia. Sasa ngoja nikuambie, wewe ukikosewa wakati ambapo haujamkosea mtu, ukikosewa na ukakubali hiyo kitu kukaa moyoni, siku hiyo huo unakuwa na furaha. Siku hiyo utalala unasema naona na maono ya mbinguni. Nakwambia hata na familia yako siku hiyo hamuongei vizuri. Kwa nini? Mtu mmoja ametibua moyo wako nje. Sana sana ukimwambia labda mke wako au mume wako, anambia fulani sijui ana mapepo gani bwana. Nini? Si amenitukana, si amenisingizia, si ndio hivyo eh? Lakini utakaa siku nzima umevunda. Swali, Yesu amekukosea au ni mwanadamu? Kwa nini unamwangalia mwanadamu kama mwanadamu? Kwa nini tusimwangalie shetani ndani ya mwanadamu? Umeelewa kile nimesema? Mwangalie shetani ndani ya nani? Mwanadamu. Akikukosea maana anakutendea mabaya. Neema ya Mungu imefunuliwa yatufundisha sisi kukataa nini? Ubaya na kila namna ya tamaa. Kwa hiyo unapoona mtu anakutendea mabaya, elewa ni mlango mwingine. Ukatae moyoni mwako, usikubali kumeza hiyo kitu hata kama amekutukana. Haleluya. Na ukiona inataka kukusumbua, nenda kwenye maombi. Na ukienda kwenye maombi, usiombe maombi ya malipizi. Muombe Mungu ajae rohoni mwako, aondoe hiyo giza linalotaka kuletwa. Alafu ukitoka hapo, hata ukikutana naye yeye utaona anaanza kukuogopa. Ngoja nikwambie, mojawapo ishara kama unashindana na adui yako kwenye ulimwengu wa roho na anakuonea na ana roho fulani, saa ingine watu wengine wanawaona kwenye ulimwengu wao wa ndoto. Sasa ngoja nikwambie, ukimwona adui yako kwenye ulimwengu wa ndoto, Mungu anataka kupigana ile vita. Sema Mungu anataka kupigana ile vita. Uko tayari nikufundishe kidogo? Mungu anapotaka kupigana vita utajuaje? Saa ingine utaona yule mtu ama wale watu wanajifunua kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ghafla ukiwagundua kile walichokuwa wanafanya kwenye ulimwengu wa roho, ama ukachukua nafasi mkapigana nao, ukawapiga, ukawashinda, ukawaelewa. Angalia, kibinadamu ukiamka asubuhi ukikutana na mtu wa namna hiyo, utaona hana ujasiri tena na wewe, unaona na katiza zake anaishia, hakutaki. Ukiona namna hii, elewa Mungu amepigana vita dhidi ya maadui zako waliokuwa wanatumiwa na zile roho. Haleluya! Ukielewa namna hii, utakuwa na furaha ya ajabu sana juu ya wokovu. Ndio maana watu wengine wanaona saa ingine wanashindana kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema kushindana kwetu, kushindana kwetu. Unatulia hapo kwanza. Kushindana kwetu si juu ya damu na, lakini anasema kushindana. Sasa kushindana, angalia, wakikaa ulingoni wawili, awe ni mabondia, kila mmoja anataka ushindi. Wapiga ngumi wawili, lakini hata kama ni mchezo, lakini kila mtu anatakiwa apate nini na mwingine apate kushindwa. Si ni sawa? Timu mbili zikicheza, utakuta kwa kweli ni Yanga na Simba, ama labda Arsenal sijui na Manchester, yeyote tu inapocheza, lengo Wanapambana, kila mtu anasema nataka kushinda, lakini mwishoni mmoja wapo atafanyaje? Atashinda. Hata kama wakitoka sare wataongezewa dakika, na dakika zile zikiisha wanapewa matuta kupiga penalty. Mradi kila mtu afanyeje? Apatikane mshindi, hata kama wote ni mastaa, apatikane mshindi. Sasa unaona watakatifu wengi wanapokutana na ndoto wanashindana na kitu, ama wanakaa wanafanya mtihani wanapata sifuri. Huko naye ni kushindana. Sema amina. Unasema mimi nimemaliza, ni mama watu, nimeolewa, nafanya biashara, lakini mbona nakaa darasani nafanya mtihani na napata sifuri yenye masikio. Mungu anakusaidia kusema kwa njia ya mafumbo. Sema ni mafumbo. Anakuambia mwanangu, hapa vita bado nayo, hapa hujapita, kazana. Sasa unapoona unashindana, sema kushindana. Ndio. Nakutana na lidume linataka kupiga pembe. Hayo yote ni mashindano. Unasikia mlio wa bunduki. Pa! Hayo yote ni mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ukiona bunduki inalia kwenye ulimwengu wa roho, hata kama hujapigwa lakini ukasikia mlio wa bunduki kwenye ndoto zako, maana yake ni nguvu kubwa inashindana na wewe. Naelewa kitu nasema? Sema amina kama unaelewa. Sasa angalia, unapoona unashindana mpira, unapoona unashindana kitu chochote au upigana, elewa ni vita vya kiroho. Unapoona umeshindwa, ni lugha ya mafumbo, usirizike, ingia maombi ya dharura. Wakati unaofaa na usiofaa, uwe tayari. Wakati unaofaa na usiofaa. Kwa unapoona vita namna hiyo, maanake ni Mungu hajasema nao kwa sauti, lakini amesema nao kwa mafumbo, sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Nenda ukasome hapa. Mungu hutufunulia sisi kwa roho, kwa mafumbo, na roho wa Mungu hutafsiri yale mafumbo. Tunaenda sawa? Sasa mtu ambaye anaelewa namna hiyo, unakuta anaingia tena maombi, anafanya maombi, na saa hiyo ni maombi ya vita, maana unapigana na ulimwengu wa roho, na zile roho hupigani na huyo mwanadamu. Shida shetani anawatafsiria wanadamu baya. Unapigana na mtu physically, unamwambia fulani fulani nakuua, fulani nakutenga. Sasa wewe unaleta vita vya mwili. Biblia inasema vita vyenu si vya mwili, katika ulimwengu wa nini? Kwa ina maana unashindana na ile roho. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sasa ghafla mtu anayeelewa sheria namna hii inaweza ikawa ni matisho sana. Ulimwengu wa roho kama matisho, ni kama wanakuonea, ni kama wanakukandamiza, ni kama unapita kwenye pori ambao hujui njia, ni kama unapita kwenye mbuga, ni kama ni jangwa, alafu huone njia, huone njia utatoboa wapi, unakokwenda hujui, ulikotoka hujui. Uelewe hiyo ni vita vya kiroho. Kama hujui unakokwenda, chochote unachofanya katika kibinadamu unaweza usifikie hatima. Hujui uelekee wapi, hujui watu wanafanikiwaje na mimi nikafanikiwa. Ukishika hivi huelewi, ukishika hivi huelewi. Kwa nini huelewi? Ni kama unatembea jangwani, hujashika njia ambayo unaambiwa inatoboa kwenda mahali. Sasa mwenye kuleta njia ni Yesu Kristo, maana yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa unarudi kuomba kwake, unafanya vita vya kiroho, unashughulika. Baada ya muda, kama ulikuwa unapigana kwa njia ya mpira, unaona unacheza mpira, mwingine akawa anasema sasa sijui nitaenda kucheza mechi nini. Sema amina kama unanielewa. Sasa unapofanya tena vita vya namna hiyo, Mungu anaweza akaleta tena fumbo. Sema fumbo. Akaleta fumbo, akaleta ndoto ya fumbo. Ukaona ama umefika kwenye mji mzuri, ama ukaona kwenye ile vita unaona bendera inapepea pa, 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 kwenye ndoto yako. Inatosha, hataki tena sauti, anakuambia mwanangu umeshinda. Ama ukaona uko juu ya mlima unapunga hewa, lakini ulikuwa unapanda mlima unateleza, unakaa na makalio unateleza, ulikuwa huwezi kufika juu, lakini unapofanya maombi unashinda vile, alafu kajiona uko juu ya mlima. Maana yake mapito uliyokuwa unapita sasa yamefika mwisho. Haleluya. Ama unaona kwenye ulimwengu wako wa roho, unaona unawapiga wale maadui, unashindana. Unakumbuka yule dada ambaye ameshuhudia hapa mwisho? Anasema akaona watu ambao ndio wanakuja kumpiga kama na mawe, alafu anasemaje? Ni kama wamechukia. Kwa nini wametoka? Yaani kwa nini anafanya vita? Kwa nini? Kwa sababu hawana nafasi tena. Hawana nafasi tena, maana Mungu amekupigania. Sasa njia yake ni kuambia nyinyi mmeshaondolewa na Mungu, hamna nafasi hapa, mwenye nafasi ni Mungu, anatawala ndani yangu na ninyi bye bye. Kwa jina la Yesu msirudi tena. Wangapi wameelewa? Ndipo Yesu akasema usiposamehe na Baba yangu hata wasamehe ninyi. Na unapokataa nini kinatokea kusamehe? Unapelekwa kwa watesaji. Leo magonjwa yanatesa watu, na saa nyingine watu walishindwaga kusamehe.
Mlango ule ukapata nafasi. Leo watu wengi ni maskini. Kwa nini? Walitengenezewa kitu kibaya, wakawa na chuki, wasema lazima afe. Unaona kama mtu anasema lazima afe, unamtakia mtu mwingine kifo. Hiyo tu inatosha kuwa mlango wa maadui kuja kukushusha maisha yako. Maana kisasi kinakuwa juu yako na sio juu ya nani? Juu ya Mungu. Biblia inasema kisasi si juu yenu, kisasi ni juu ya Bwana. Msihukumu msije. Ndio. Wangapi wameelewa? Na upande mwingine huwa inaeleza, utampendaje Mungu ikiwa ndugu yako unayemuona huwezi kumpenda? Nasema wewe ni mwongo. Si ni sawa? Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 19. Anasema huwezi kumpenda Mungu usiyemuona, alafu ndugu yako unayemuona unasema humpendi. Biblia inasema wewe ni mwongo. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja tu, lazima mtu yeyote anapokukosea lazima usamehe, na lazima uwe na upendo wa Mungu ikiwa umeokoka. Otherwise nini inatokea? Watesaji watakuja wakutesa maisha yako. Wewe unafikiri ni shetani? Ndio, ni kwa sababu wewe umefungua mlango wa kutokusamehe na huna upendo kwa watu. Yale unayotaka kutendewa na watu, Biblia inasema watendeeni na wao. Si ni sawa eh? Yale unayotaka utendewe, tenda kwa wengi. Kuna watu wengine huwatende hata kuwanenea mema hutaki. Wewe unataka ndio tendewe mema. Hii inakuja. Formula ya Mungu haiko hivyo. Yale unataka kutendewa, watendee wengine. Kama unataka watu wakwambie wewe ni mzuri, waambie watu wengine ni mzuri. Ni sawa si sawa? Kama unataka uwe tajiri, waambie jamani, mtu fulani kweli Mungu amembariki, anamsaidia. Sio unaona mtu mwingine anaanza kupata kamali kidogo, wewe unakula bivu. Roho inauma, una shetani ndani. Sio wewe, wengine. Kweli atakuwa na shetani. Ukiona mtoto wa fulani, mtu fulani anafanikiwa, amefaulu hata shule tu, wakwako amefeli, badala kusema Mungu asante kwa sababu umemsaidia mtoto wa jirani yangu, umemsaidia mtu wa fulani. Na mimi naamini Mungu hata kama wakongo amefeli, kufeli sio mwisho wa maisha, utafanya njia. Utafanya njia Bwana. Mungu asante, utafanya njia. Wewe huko yetu ni mafaulu. Hamna. Wameonga. Umeonga tu, sio bure. Mtoto wangu alikuwa amefaulu, lakini hamna. Wewe unaanza kuumba maneno yasiyo. Lolote unalotaka kufanyiwa, fanyia wengine. Ukitaka watoto wako wakaa vizuri, wanene wa watu wengine vizuri. Ukitaka ndoa yako ikae vizuri, nena ya ndoa nyingine vizuri. Ukitaka baraka zije kukaa nyumbani kwako, nena baraka za watu wengine vizuri. Apandacho mtu ndicho. Sio mtu anakupita na gari. So, kwa sababu amenunua gari, wanatutimulia vumbi. Tutaona na magari yao watafika wapi? Watafika Ulaya. Sasa barabara ya vumbi, ulitaka aje afanyije? Si anapita na haraka zake. Wewe kaa pembeni, huna gari, paa pembeni. Mungu awabariki, nendeni. Basi watakia watu mema, ndipo na Mungu atakumbuka mema yako. Ha? Mtu anapita na toyo, anasema, na toyo unatusumbua. Sio pita njia yako, njia ni hiyo, wewe sogea. Ujue huyu mtu ana shida huku. Hiyo roho ishindwe kabisa, isiwavamie watu wa Mungu. Kama siku zote ukiona baraka za mtu roho yako inaungua, una kifungo kibaya. Mwambie mwenzako, siku zote ukiona baraka za mtu moyo wako kaumia, ujue una kifungo wewe. Sio yule ana kifungo mwenye baraka, ni wewe. Ndio maana usipoangalia haziji kwako. Zitakujaje? Kuna beria, zina kizuizi. Kipi? Una uchungu. Mtu akipata kitu una uchungu. Siku ukiona mtu mwingine anashuhudia amebarikiwa, ama uzao, ama amejenga nyumba, ama amepandishwa cheo, ama amefungua biashara yake imefanikiwa, anashuhudia, we roho yako inacheza namna hii, unafurahia. Elewa na wewe unakwenda kubarikiwa kabisa. Mimi nakwambia hata kama hujawekewa mikono, ukiona nafurahi mpaka na udenda unataka kutoka kwa sababu mtu fulani amebarikiwa, hakika nataka kuambia na wewe Mungu atakufanyia surprise ya ajabu sana. Kwa nini? Apandacho mtu ndicho atafanyaje? Atavuna. Lakini angalia mtu anaposhuhudia mema. Bwana alikuwa ananiambia maneno haya, nikwambie ya mwisho. Watu wengi leo wanapita kwenye mapito mabaya kwa sababu waliacha njia ya Mungu. Na njia zenyewe nimezisema, si sawa? Na Bwana akaniambia Mungu ataanza kuponya kwanza roho ya mtu.
Mungu anapoanza anaponya kwanza nini? Roho yako. Mungu hakimbili sana kugusa mwili wako. Mungu anaponya kwanza roho yako, na ndipo baadaye atagusa na mwili wako. Kwa nini anaponya roho yako? Kwa sababu hujajua misingi ya rohoni. Misingi ya wokovu wa kweli hujajua watu wengine. Ndio maana kuna watu wengi wamekuja pia wana madhaifu yao, wana mateso yao. Unaona Mungu anazungumza sana na roho yako juu ya upendo na juu ya kusamehe. Wengine wameokoka lakini hawasalimiani na ndugu zao. Wengine wameokoka lakini ni wajeuri fulani, wana matusi ya ajabu. Sasa usifikiri Mungu atajibu lile unalomlilia, atajibu kwanza moyo wako. Bwana akaniambia watakapokaa vizuri katika misingi ya kiroho ndipo nitakapowaponya. Hata kama wengine wana magonjwa ya mauti, hata kama wengine wameathirika kwa magonjwa haya yaliyopo, Mungu ananiambia nitawaponya watakapopata misingi ya rohoni. Ndipo akaniambia wasimame kunitafuta mimi Mungu wa kweli, ndipo uponyaji utapita kwenye miili yao. Sema amina. Tafute Mungu wa kweli. Wacha kubabaishwa na kila siku maombi. Dunia hii itaendelea kuwepo. Unaweza ukayumba kama tufe huku na huku na huku, isikusaidie. Kama una msingi ya kweli, mwishoni utaangukia kwa matapeli na utaharibika. Na baada utakuja kuchukia wokovu, utakuja kujua kumbe wokovu ni dini ya biashara. Maana utaangukia kwa matapeli ambao anakuambia ukitaka kukombolewa leta kitu hichi. Na wewe kwa sababu umeshikwa na shida utafilisiwa na shetani aliye ndani yao. Mwisho utakuja ugeuka wasema mimi nilifikiri kuna Mungu kumbe hamna. Hizi ni dili za watu, ni dini tu ambazo watu wanainuka tu wapate wanachotaka. Mwisho utaharibika. Kwa nini? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Mungu awabariki kwa kunisikiliza.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Kama yuko mtu ambaye hajampa Yesu maisha, kwa sababu moja, maadui wanaweza wakakuzibia njia hata kama uko kwenye njia ya wokovu. Na watu wengine ndio maana ikafika mahali wakawa wanaona ni kama kawaida. Kwa nini? Kuna watu wengine nilikuwa naona Mungu ananipa neema ya kuona, wanaomba sana na wanafanya vita sana. Kadri wanavyofanya hivyo ndio matukio yanatokea makubwa. Bwana kaniambia ni kwa sababu wanapoomba namna hii wanaona kama ni wao, hawalitaki shauri langu. Laiti wangenyenyekea tu, wakanitii tu, wakasema niko mahali hapa Bwana, lolote unalotaka niko tayari, nifundishe hata kusali. Ndio maana hata Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, hata Yohana aliwafundisha vivyo hivyo jinsi ya kusali. Leo watu wanamtangulia Mungu, wanaomba vibaya. Leo watu hawana ile upendo wa kusema Mungu unataka niombeje? Kwa hiyo kuna watu wameombaga kwa nguvu zao. Unapoomba kwa nguvu zako alafu hakuna majibu, matokeo unaona vitu vigumu. Bwana kaniambia kuna watu ambao ndani yao hawana upendo. Hata hawana upendo na wengine tu. Akiona mtu mwingine unaona anainua maneno, wana maneno makali. Ni sehemu ya upendo hakuna ndani. Una imani ya Kristo lakini huna upendo. Kwa hiyo kama huna upendo, una imani ya Kristo, nini kinachotokea Sumbe? Kitakachotokea maisha haya ya kibinadamu huwezi kupata majibu yako.
Maana wale roho ya kutesa zitakuja kukutesa, haziwezi kukugusa roho yako, sababu roho yako Mungu ameiokoa, imesajiliwa, lakini mwili wako wanapambana na wewe usitoke kwenye hatima yako. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo ambao wakati mwingine wameombea watu wengine mabaya, wakawazia mabaya. Namna ya kurudi ni kusamehe, na namna ya kusamehe ni wewe mwenyewe kwanza uingie toba. Na kama wengine pia hujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Sema maneno haya nyuma yangu ukimaanisha kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Sikutambua misingi ya wokovu uliouleta duniani. Kwa sehemu nimeelewa sasa. Nimekuwa mtu wa imani kumpenda Yesu, lakini upendo wa ndani haupo. Nimekuwa mtu wa kisasi na nikikosewa sijui kusamehe. Lakini Bwana Yesu, nimeelewa sasa, mimi ndio mwenye dhambi na dhambi imenifunga ndani yangu, kwa sababu wewe ulisamehe watu makosa yao pale msalabani, na ukafundisha kwamba nisiposamehe watu makosa yao, na Mungu wa mbinguni hawezi kunisamehe mimi. Hivyo nimetenda dhambi, naomba unisamehe na unioshe kwa damu yako, na jina langu lifute katika kitabu cha hukumu, na kutoka sasa ninaokoka na kupenda Bwana. Nioshe kwa damu yako, nilinde kwa uwezo wa Roho wako na nguvu zako, niwe mali yako na niyafanye mapenzi yako, na maadui wasinishike tena. Najitenga nao katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama, wasinivuruge. Sante kwa kuniokoa, sante kwa kuniponya na kunifungua. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Funika macho yako, tulia. Wewe umefanya sehemu yako, hukujihesabia haki, umetubu. Sasa wale waliokuombea mabaya, wale waliokaa kikao kwa kujua ama kutokujua, na haribu hiyo mizigo yao iwarudie wao, maana hawana nafasi kwako tena. Kuna watu walikukalia vikao wakanena vibaya, jambo hilo likawa chukizo. Utubu kweli kutoka moyoni kama wamemaanisha. Na kuna watu wengine wamekunenea mabaya, wakataka mabaya yatokee kwako. Mungu amenipa kibali leo kuyarudisha kwao. Laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu, madhabahu huwa inarudisha. Ndio maana Biblia inasema ulipenda kulaani nayo laana ikakupata kama maji. Kwa nairudisha ikatoe matokeo kwao na sio kwako. Maneno yote yaliyonenwa juu ya kanisa lako Mungu, kwa kutumia mlango ule watoto wako waliokosea bila kujua, na maneno hayo yakawa mlango mbaya kwenye nyumba zao, kwenye kazi zao, kwenye huduma zao, kwenye roho zao, na yafuta katika jina la Yesu. Maneno hayo yasitokee kwako tena. Mitego yote walioitega kwako nafuta, natengua ile mitego isipate nafasi juu yako, irudi ilikotoka. Nasema irudi ilikotoka. Majini, mapepo yaliyokuwa yanafuatilia ili kumharibu mtu huyu, nasema na majini na mapepo yanayofuatilia watakatifu kuvuruga njia zao, wakiingiza giza juu yao, nasema na majini na mapepo na nguvu za kichawi zilizokuraundi wewe, kuanzia sasa hivi, nasema sasa hivi, mauti yoyote iliyotamkwa kwako kama sehemu ya uonevu wa maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, mlango wote wa maadui waliokukamata kwa kujua au kutokujua, Kaingia kwenye mateso katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jivue na uondoke kwa watu wa Mungu. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Baba, naomba ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike. Mapenzi yako ni kuponya watoto wako, mapenzi yako ni kufungua waliofungwa, mapenzi yako ni kuwainua watoto wako kutoka chini kwenda juu. Rudi ulikotoka. Maadui wa msalaba, nasema na maadui wa msalaba, come out! Kila mahali uliko, kila mahali uliko, kila mahali waliko kufungia njia zako, wamekufungia njia zako. Ninaona watu wawili ambao waliposwa alafu adui amewatenganisha. Naona watu wawili waliokuwa wameposwa, waliokuwa wamepata wachumba, lakini adui akawatenganisha. Hiyo roho ya kutenganisha, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ulikojificha, kwa jina la Yesu Kristo, out! Out! Jesus. Kuna mtu ambaye chini ya tumbo lako, upande wa tumbo lako, kama unakuja kwenye mguu wa kulia, kati ya kiunganisha kiuno chako na tumbo lako upande wa kulia chini, kuna kitu kinakuuma na kuzunguka, na kitu kinakusumbua kinazunguka. Na mwingine anasumbuliwa na kifua upande mmoja wa kulia ndani, kama vile unahisi moto, kuna kitu kama kimeungua ndani, na unapata mateso makali wakati mwingine. Yes. Biblia inasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Kuna watu wanaanza kuponywa sasa. Mtu awaye yote aliye na shida kifua, mtu awaye yote aliye na shida ya tumbo, katika jina la Yesu Kristo unaponywa sasa na kutenga na hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inakutenga nayo. Achilia watu hawa. Roho ya mateso, roho ya mateso, mateso ya kisukari. Nasema na mateso ya kisukari, fibroid. Nasema na fibroid. Nasema na kutokwa damu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia hawa watu. Come out! Nguvu za giza zilizokaa kwenye kizazi, nguvu za giza zinazozuia kizazi, come out! Shika tumbo lako. Kuna mtu ana shida ya tumbo, shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Unaposhika tumbo lako ni kama mkono wangu umekuja juu yako, lakini ni mkono wa Yesu Kristo. Come out! Asante kwa maana unafungua watoto wako, unawatenga na mateso, unawatenga na mauti. Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mateso walionena juu yako hayatakuwa juu yako tena, yatarudi kwa adui zako. Mateso walionena bila wewe kutaka yanarudi kwa adui zako. Mateso ondoka. Mateso yaliyotegeshewa ondoka. Mateso yaliyotegeshewa ondoka. Mateso yaliyotegeshewa ondoka. Roho ya utapeli, roho ya utapeli. Kuna watu ambao wametapeliwa mahali hapa, wametapeliwa uchumi wao katika ulimwengu wa roho, na roho ya chuma ulete, na roho ya majini ambao wametapeliwa uchumi wao. Come out! Wametapeliwa uchumi wao. Alafu naona maroho ya majini ya chuma ulete. Come out! Majini. Come out! Kuna majini yanatapeli uchumi wako. Kuna majini yanakuja kutapeli uchumi wako. Come out! Come out! Nisikilize kitu ninachosema. Roho zile zinapopata nafasi kuiba fedha, kuiba mali yako kwenye biashara yako, sikiliza, maana yake zimekuwa mlango. Kwa hiyo kila wakati unachofanya wewe unakuwa chini yao. Lolote unalopanga unakuwa chini yao, maana walifanikiwa kukuibia. Ni kama sasa wamekukamata hatima yako. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote uliowakamata hatima yao kwenye mikono yao, kwenye fedha zao, kwenye uchumi wao, nasema shetani, achilia mikono hii. Achilia. Nasema achilia kwenye mikono. Mikono ya watu imekuwa butu. Mikono ya watu imekuwa butu. Mikono ya watu imekuwa na ukoma. Hawashiki chochote ambacho Mungu anawapa. Kwa jina la Yesu Kristo anachia. Nasema achilia mikono yao. Mikosi na balaa isipate nafasi dhidi yao. Nasema na roho ya mikosi na balaa iliyotumiwa juu yako, mikosi na balaa iondoke kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua na kukuweka huru Katika jina la Yesu Kristo. Natakasa mikono hiyo, nafungua anga lako, anga la hatua zako, anga la familia yako, anga la baraka zako, anga la kuingia na kutoka ofisini kwako, anga la kazi za mikono yako, anga la safari yako. Nalifungua kwa jina la Yesu, asiwepo atakayelifunga tena.
Shirikiana na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa Grace Evangelical Church of Tanzania, Elibariki Sumbe, Jumapili ijayo kuanzia saa 3:15 hadi saa 4:15. Kwa wewe utakayehitaji kufika katika kanisa la Vuka Jordan au kutuma fedha yako kwa ajili ya kipindi hiki, unaweza tumia namba 0745 48 94 40, 0745 48 94 40 au kupitia 0782 55 07 10, 0782 55 07 10. Waweza fika katika kanisa la Vuka Jordan lililopo Ngaramtoni mkoani Arusha. Kama unatoka mjini,